Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Na mashallah tabarakallah, ni kwamba mmesikia kiongozi wa kikundi cha Al-Amnu pia Al-Amnu TV katika hutuba yake au mazungumzo yake ni kwamba tu Mwenyezi Mungu vijana hawa walipe kheri kwa muda mchache tu, mambo wameshayafanya makubwa. Sapoti zenu zinahitajika kama wazazi, pia kama Waislamu ambao mnapenda dini yenu. Allah tunamuomba jinsi alivyotukutanisha hapa katika ukumbi huyu mtukufu, tunamuomba kwa huruma wake atukutanishe katika pepo ya Firdaus. Ni kwamba hivi sasa tunaingia katika programu zetu za ufikishaji wa dawa. Mtu ambaye atakuwa ni namba moja kuzungumza ni ndugu yetu Sheikh Idi Mabeti Athumani Bahame maarufu Baba Idi. Tunamkaribisha insha Allah aje atuwe wa kwanza kuzungumza insha Allah katika kongamano letu hili insha Allah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, hakuna linayemfichama. Leo tuko tariki ipi katika mwezi huyu wa Shaaban? Bimaana ndugu zangu Waislamu, mnamo wiki mbili kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini masikitiko makubwa, kuna wale ambao ndani ya hizi wiki mbili watamuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui, labda akawa mimi ninayezungumza au akawa wewe ambaye unayenisikiliza. Ndugu yangu Muislamu, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana atuzawadie zawadi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Allah tabaraka wa ta'ala atuweke miongoni mwa wale ambao wataokubaliwa matendo yao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waheshimiwa Waislamu, nilipewa mada nizungumze kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan almubarak, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dada yangu wa Kiislamu, kaka yangu wa Kiislamu, ni namna gani tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mgeni kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal? Asili, ukitaka kujua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hauwezi ukajua thamani yake wa illa siku utaingizwa ndani ya kaburi, baada ya kuwa fursa hauna nayo tena. Hapo ndio utaona umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Watukufu Islam, mmoja wetu anapata risala kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa nchi hii, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Siku fulani kuna mgeni wake rasmi atakuja kukutembelea katika nyumba yako. Fikiria Muislamu, ni maandalizi gani ambayo utajiandaa kwa kumpokea huyu mgeni? Muislamu, kuna mwingine hatolala na kulala itapofikia siku ambayo mgeni atakuja, na usingizi hata sinzia. Mgeni tu anakuja kwa kiumbe, lakini anakukosesha raha. Tazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nani anayekuletea huyo mgeni? Ni Mola wako aliyekuhifadhi hujawa duniani, akakuhifadhi katika tumbo la mzazi wako, mama yako, na hadi leo ndiye anayekuhifadhi Rabbul Izzati wal Jalal. Anakuletea mgeni, na si mgeni tu kuja hivi hivi, bali anakuja na zawadi iliyokuwa kubwa kwa wewe mwenye akili. Hivi ni namna gani tunapasa tuupokee huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ikiwa kwamba mgeni wa kawaida, ikiwa kwamba mwanadamu wa kawaida anakukosesha amani, anakukosesha raha, anakukosesha usingizi kutoka kwa kiumbe kama wewe, vipi mgeni anayekuja kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan shahrun ibadatin wa ta'a wa taqarrubin ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanatuambia wana wa ilmu, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa taa, ni mwezi wa mtu kuzidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina yoyote ile ya ibada usipuuzi, ndugu yangu Muislamu. Ibada yote ile usidharau, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu haujui ni kitendo kipi cha kheri ambacho kitakuwa sababu yako ya wewe kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidharau kheri yoyote, haujui ni kheri ipi ambayo itafanza upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye maana wakasema shahru Ramadhan shahrun ibadatin wa ta'a. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa ibada na mwezi wa kuzidi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ziko nyingi, ndugu yangu Muislamu. Ni mwezi ambao mimi na wewe weka programe maalumu, isipiti siku wa ila umeweka muda wako wa wewe kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa ulikuwa na programu ya kusoma Qur'ani, basi jitahidi zidisha kuliko ulivyokuwa ukisoma Qur'ani katika siku za kawaida. Ni mwezi ambao mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sana. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru rabbahu fi kulli waqtin wa ala kulli halin. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamtaja Mola wake katika kila wakati, kwa hali zote anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu yangu Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa wewe kutembelea maeneo matukufu ya kheri ambapo kuna madarasa. Jitahidi uhakikishe umekaa umesikiliza madarasa ya mashekhe. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuzitoa sadaka kwa wingi, mwezi wa watu kukunjua mikono yao na kuwa makarimu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuzidisha kusali sunna sana muda wote. Ndugu yangu Muislamu, umekaa nyumbani kwako hauna lolote la kufanza, weka msala wako, sali raka mbili, raka mbili, sali raka mbili za sunna tu, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Acha nimsujudie Allah tabaraka wa ta'ala. Zidisha sunna ambazo zimethibiti na zile ambazo Uislamu sheria imewapangia zinasaliwa na kutekeleza kwa hali yoyote. Kuna sunna ambazo zilipangiwa na sheria, mfano hizi sunanu rawatib, qablia na baadia, raka 12, na kuna sunna ambazo dini imeziweka mlango pana, muda wowote umekaa unaweza ukakaa chini ukatandika msala wako na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tupokee mwezi wa Ramadhani katika kuzidisha ibada, na ibada usipuuzi, labda hii ibada ujira wake ni mdogo. Katika hicho kidogo huenda ndiyo pakawa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake. Mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru idkhali sururi ala nnas, tujitahidi tuingize furaha katika nyoyo za watu. Mwezi mtukufu wa Ramadhan, jitahidi ndugu yangu Muislamu, umeingiza furaha katika nyoyo za ndugu zako Waislamu. Asionekani mtu ni mnyonge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asionekani mtu labda ana huzuni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi wa watu kuzidisha mapenzi, mwezi wa watu kukirimiana, mwezi wa watu kupendana, mwezi wa watu kutoa nongwa ambazo tunazo moyoni, tukasameana yaliyopita, tukatanguliza msamaha wa Allah. Ndiye na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe. Masikitiko, zinabaki wiki mbili. Kwa utashi wake Allah tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini hadi dakika kuna watu baina yao wao kwa wao wana ugomvi na wamevunjiana mawasiliano. Na unamsikia Muislamu anakwambia, mimi kuliko kuongea na yule afadhali ardhi ipasuke nife. Fi dunya wal akhirah, sintomsamehe. Kesi yetu Allah ndiye atakayetukatia nayo. Allah, Allah, ndugu yangu Muislamu, Allah ndio unamkabidhi kati kesi yako, wewe na kaka yako, wewe na dada yako, wewe na shangazi yako. Allah ndiye atakayekatia kesi yenu. Ndugu yangu, ni hasara iliyokuwa kubwa wewe ambaye unasema neno kama hilo. Allah ndiye ataitukatia kesi yetu. Watukufu Islam, inna min asbabi lahjatin wa sururin fi dunya wal akhirah idkhalu alfarahi wa sururi ala qulubi nnas. Miongoni mwa sababu za mtu kupata furaha duniani na akhira, jitahidi tazama wanyonge wa Kiislamu, maskini wa Kiislamu, tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kuwaingiza furaha hawa watu ambao labda Wana maisha magumu. Ndivyo walivyokuwa wema waliotutangulia. Wa kullu ma zada saadatul insani wa sururun aljazau min jinsi al-amal, na kila inapozidi furaha ya mwanadamu, elewa ndugu yangu, malipo ni sawa na matendo. Wa hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Hivi ndugu yangu Muislamu, unasahau kama malipo ya wema ni wema? Ukimuingiza ndugu yako furaha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia furaha ndugu yangu. Qala sallallahu alayhi wasallam. Sikia hadithi alipokea al-Imamu Tabarani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man laqiya akhahu musliman bima yuhibbu liyasurrahu bidhalik sarrahu Allahu yawma alqiyamah, sarrahu Allahu yawma alqiyamah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yule ambaye atakayekutana na ndugu yake Muislamu akamtangulizia mazuri, akamtangulizia yaliyokuwa ya kheri, ili Muislamu apate furaha kutokana na shida alizokuwa nazo, kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, kutokana na dhiki zilizokuwa zikimbana, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atampa furaha hiyo siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atampa furaha hiyo siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwajaza furaha ndugu zetu ambao wana hali duni ya kimaisha. Tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwaingiza furaha na tabasamu ndugu zetu ambao wamepigika katika hali ngumu katika maisha. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, jamaa mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal ya Rasul Allah, jamaa yule akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayun nasi ahabbu ila Allah wa ayul a'mali ahabbu ila Allah. Jamaa yule akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi ni mtu gani ambaye anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Niambie mie ya Rasulullah, ni matendo gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda mapenzi yaliyokuwa makubwa? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu akamwambia, ahabbu nnasi ila Allahi, mtu anayependwa zaidi mapenzi yaliyokuwa makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnasi, ni yule ambaye anawanufaisha ndugu zake Waislamu, yule ambaye anawanufaisha ndugu zake binadamu, yule ambaye anawaingiza furaha ndugu zake Waislamu. Huyo mtu Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mapenzi yaliyokuwa makubwa. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, wa ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala, na matendo yanayopendwa zaidi katika matendo na Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni ile furaha ambayo umemkuta Muislamu yuko na dhiki, maisha yamembana ni magumu, Ramadhani anafikiria ni ipi ataifunga Ramadhani kwa ugumu wa maisha, anakaa chini anawaza, anaona kila kitu kimesimama. Kisha wewe ukaja ukamfariji, ukamwingiza furaha, akatoka katika dhiki akawa katika watu wanaofurahi. Elewa mtu huyo anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mapenzi yaliyokuwa makubwa. Kisha akaendelea akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au takshifu anhum kurba, au umemkuta mtu kila kitu kimesimama kwa dhiki zilizomzunguruka, lakini ukamuondolea dhiki zile, akaingiwa na furaja ndani ya moyo wake. Au taqdi anhum dainan, au limkuta mtu maisha ni magumu. Kuna watu mjini wanajulikana, ukimpa deni halipi. Kuna watu wanajulikana, mama fulani usipimi kumkopa, halipagi. Na si kwamba halipi kwa kusudi, lakini ni ugumu wa kimaisha. Maisha ni magumu, deni zimekuwa nyingi, dhiki zimembana. Kisha ukamsaidia, ukamlipia yale madeni. Elewa Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda mapenzi yaliyokuwa makubwa. Akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba au tatrudu anhu jaw'a, au limkuta mtu yuko na njaa maskini. Kuna watu hawaombi, lakini ukiwatizama hali zao ni nzito. Ukimtazama tu unaona fulani hali ni nzito, anatembea barabarani hasemi, lakini wallahi njaa imetawala ndani ya nyumba yake, njaa imekithiri ndani ya familia yake. Kisha yule mtu ukampa riski akatumia na mke na watoto, ukamwondolea ile njaa ambayo ilikuwa ndani ya familia yake. Ni katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, mapenzi yaliyokuwa makubwa. Sikia anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wali an amshiya ma'a akhi fi hajati ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjidi shahra. Mtume anasema hivi, yule ambaye ataenda na ndugu yake Muislamu wakati ana matatizo, hakumtupa, akamsaidia, akawa naye bega kwa bega katika matatizo hayo, shida yake ikawa yako, matatizo hayo yakawa yako. Hayo matendo Mtume anayapenda kuliko hata mtu kukaa itikafu mwezi mzima yuko na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, ni wangapi tunaishi nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaishi kwa kula taimu moja? Ni wangapi tunaishi nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hawajui iftari watazitoa wapi? Si swaumu, ndugu yangu Muislamu, ambayo umekaa wewe na ndugu zako mnatabasamu, kicheko, furaha, stoki imejaa aina ya vyakula tofauti, lakini maskini jirani yako ana huzuni. Si swaumu, ndugu yangu Muislamu, ambayo wewe unafurahi, kila kitu umejieneza na mumeo na wanao, jirani yako ana huzuni, majonzi. Hiyo swaumu hajaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tuupokee mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, kwa kuwajaza ndugu zetu furaha. Tizameni vituo vya mayatima, tembeleeni vituo vya mayatima watukufu Islamu, mtapata mawaidha yaliyokuwa makubwa. Wallahi, kaa katika kituo cha mayatima dakika 2, dakika 3, utaona mtoto mdogo, kitoto kidogo, miaka 3, miaka 4, 5, 6, tayari yuko katika mikono ya kulelewa na watu ambao alikuwa hategemei katika maisha yake. Unamuuliza muhusika huyo naye vipi? Anakwambia huyu si mtoto wa marehemu mzee fulani. Fulani wapi? Barabara fulani, namba fulani. Maskini mzazi ametoka asubuhi, anamwaga mke, anawaaga watoto, anasafiri Dar es Salaam.
Alipokuwa njiani, habari inakuja, ile basi ilifanya aksida, aliyepanda mtu fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke amelea, amelea, maisha yakawa magumu, masikitiko, mawazo. Mke na yeye anamwitika Allah. Bibi anachukua analea, bibi analea, analea, anashindwa, anapeleka kituo cha mayatima. Watoto wadogo ambao bado wanahitaji mapenzi ya baba na mama, huruma wa baba na mama, wanajikuta mikononi mwa watu wengine ambao walikuwa hawategemei. Yule pale fulani ni nani? Mbona mtoto mdogo? Muda mwingine wallahi, unapofika katika kituo cha mayatima, mtoto anapokutazama anakuja mbele yako kana kwamba anahisi huyu labda ndo baba amerudi nafasi ya baba yangu. Hataki uondoke ndugu yangu Muislamu, anakubana anakubana, mwisho na wewe unaanza kumbeba mtoto, unakuwa unazunguruka naye, tayari analelewa na watu wengine. Na utapoaga mtoto ni machozi ndio yanamteremka. Nini? Mzazi baba na mama walifanya aksida wakamwitika Allah, analelewa na watoto wa mayatima, analelewa na kituo cha mayatima. Ndugu yangu Muislamu, hawa watu tujitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwatembelee kwa sana. Tujitahidi katika mwezi wa Ramadhani tuwatazame kwa sana. Hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu anasema, ata nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun yashku qiswata qalbihi. Mtume alijiwa na jamaa mmoja. Yule jamaa alipokuja kwa Mtume, anakuja kumwadisia matatizo yamembana, moyo umekuwa mzito, shida zimekuwa nyingi, kila anachopanga kiendeki, maisha yamembadilikia, matatizo, dhiki zimekuwa nyingi. Mtume akamwambia hivi, atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak, irhamil yatim wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amik. Unataka Allah akufungulie matatizo ambayo yameubana moyo wako yaondoke, shida ambazo ni nyingi katika maisha yako ziondoke, Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika maisha yako. Mtume akamwambia irhamil yatim, wahurumie mayatima, kuwa na huruma na mayatima, warehemu mayatima, wamsah ra'sahu, mtazame yatima, mpakuse kichwa chake, mfanyie yaliyokuwa mazuri, wa at'imuhu min ta'amik, kisha jitahidi mlishize katika chakula chako yale ambayo unayopata madogo. Hakikisha mwezi wa Ramadhani tumetembelea mayatima. Yalinillahu watudriku hajatak, Mwenyezi Mungu atauweka mwepesi katika moyo wako na matatizo yako atakuendelea nayo. Waheshimiwa watukufu Islam, rawa al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad anna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma kana la ya'kulu ta'aman illa wa ala khiwanihi yatimun. Ilipokelewa na Imam Bukhari katika Adab al-Mufrad ya kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa hali chakula isipokuwa mezani mwake pana yatima. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam li Abi Dharr, akimwambia Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ewe Abu Dharr, utapopika mchuzi wako zidisha maji, kisha mtazame jirani yako, umpe na yeye chochote katika hiyo riski. Ndugu yangu Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutazameni sisi kwa sisi. Kuna watu mtawaona hali zao ni hali duni, Mtazame jirani yako, mlango pembezoni mwa jirani yako mbambola haijawaka, mwambie mumeo, e bana, mama fulani leo naona hali ni ngumu, kama kuna chochote wapi na wao wapate furaha. Ndiye matendo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha usili isipokuwa umeweka mgeni katika nini? Katika nyumba yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukirimiana na kuzidisha mapenzi, na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barakallahu fikum wa jazakumullahu alkhaira aljaza. Sheikh wetu Baba Idi, Mwenyezi Mungu amlipe. Almuhim, jambo la kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, mfungulie milango ya riski na amzidishie elimu.